Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Na mwashukuriwe na ahimidiwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, wiki iliyopita nilikuwa nimezungumzia kuhusu haya kidogo, na tukazungumzia kuhusu kuilinda haya ya mwanamke katika Uislamu. Na hii tabia ya mtu kuwa na haya inahitajika pande zote mbili, sawa iwe ni mwanamume au iwe ni mwanamke, wote wanahitajika wawe na haya. Na haya ya kwanza kabisa ambayo unayopasha kuitanguliza ni kumuonea Allah subhanahu wa ta'ala haya, kuwa na haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo utakapotaka kufanya kile ambacho alichokikataza, unajua ya kuwa anakuona. Na pia vile vile kuwa na haya kwa kutokutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kuyatekeleza. Ndugu zangu Waislamu, nilikuwa nimesema kuwa haya iko aina mbili. Kuna haya ya kimaumbile ambayo mtu anakutwa yuko nayo, na kuna haya ambayo ni muktasab, ambayo mtu anaipata kwa sababu ya kitu fulani, ima kwa kufunzwa au na kadhalika. Sasa leo napendelea nitoe baadhi ya vitu au visababishi ambavyo vinaweza vikamsababishia mtu kupata haya, kuwa na haya, kuwa na tabia ya haya ambayo ni tabia nzuri sana kwa Muislamu. Kisha baadaye ndio tuendelee na yale ambayo yanayojiri katika jamii yetu ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu na yanakuwa ni sababu ya wanawake wetu wa Kiislamu kupoteza sifa ya haya. Jambo la kwanza ndugu zangu, miongoni mwa sababu za mtu kuwa na haya ni taqwiyatul imani billahi ta'ala, ni mtu kukuza imani yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullama qawiya imanuka izdada hayauka, kila imani yako inapokuwa kubwa zaidi, basi na haya yako pia inaongezeka. Mtu anapokuwa na imani huwa anakuwa na haya pia. An Abdullah ibn Umara, kutoka kwa Abdullah ibn Umara, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra ala rajulin min al-ansar, ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja alipita kwa bwana mmoja ambaye ni katika maansar, katika maswahaba wenye asili ya pale Madina. Wa huwa ya'idhu akhahu fil hayai, huku yule bwana yuko anamtolea mawaidha ndugu yake kuhusu jambo la haya, anamlingania, anamwambia ndugu yangu kuwa na haya, jitahidi uwe na haya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule bwana, da'hu fa innal hayaa min al-iman, muache huyo ambaye uko unamlingania kuhusu haya, muache, kwa hakika haya ni katika imani. Sawa? Yani bimaana huyo ambaye uko unamlingania kuhusu hilo jambo, maadamu kama atakuwa hana imani, hana ucha Mungu ndani yake, basi hilo jambo la haya hatakuwa nalo, kwa sababu muaminifu ndiye ambaye anakuwa na nini? Na haya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, pindi ambapo utakapoikuza imani yako, utakapoipandisha imani yako, ili litakupelekea wewe kuwa na haya katika maisha yako. Naam. Jambo lingine katika sababu za mtu kupata haya, istishaaru ni'amillahi ta'ala aljalila alaika au alaiki, Bimaana mtu kudiriki na kuhisi neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Unajua watu wengi wamekuwa ni wenye kupumbazika, hawadiriki au kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Lakini itambulike kuwa kitendo hiki ni kitendo ambacho kitakufanya wewe uwe na haya pale ambapo utakapodiriki na kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Famin sha'ni tafakkuri fi tilka ni'ami, katika jambo la mtu kufikiria neema za Allah subhanahu wa ta'ala, an yuwallida hayaan min Allah, hilo jambo linazalisha haya ya kumuonea aibu Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi ambapo utakapotaka labda kumuasi Allah kwa kutumia ulimi wako, unakumbuka ya kuwa huyu ulimi kuzungumza huku ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulizaliwa hauongei, Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake angeamua ukabaki vile vile. Wale ambao unawaona ni mabubu, sio kusema ya kwamba wewe una vya maajabu ambavyo unawashinda. Sawa, Allah aliamua wao kubaki vile vile bila kuongea na wakabaki vile vile. Sawa, na sio kwamba wewe ni bora kwao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna ambacho umempa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yote Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya kwa hikma yake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa hiyo pale ambapo utakapodiriki na kukumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku unataka kufanya maasi kwa ulimi wako, unamuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye amenipa huyu ulimi, alafu ni muasi kweli kwa kutumia huyu ulimi. Sawa, na zingine neema nyingi ambazo ulizokuwa nazo wewe mwanadamu, afya njema. Watu wanatumia afya zao kuwadhulumu watu, watu wanatumia afya zao njema kwenda kufanya maasi. Kumbuka hiyo neema ambayo Allah amekupa. Je, ningekuwa mgonjwa, haya ambayo nataka kwenda kuyafanya ningeenda kuyafanya? Sawa. Sasa hii neema isinidanganyi nikaenda kumwasi Allah, lazima nimuonee aibu Allah subhanahu wa niwe na haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa sababu kubwa kubwa ambazo zinamfanya mtu kuwa na haya ni kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, neema alizopewa na Rabbul Izzati wal Jalal. Jambo la tatu ambalo utakalolizungumzia, istishaaru muraqabati ahadin minan nasi, mtu kukumbuka ya kuwa kuna mtu ambaye anamtazama au kuna mtu ambaye anamchunga, kuna mtu ambaye anamuona katika watu wema, katika watu wazuri ambao hawapendi mambo mabaya. Sawa, hili pia linakupelekea wewe kuwa na haya. Kuna watu ambao hawana aibu hata kidogo, hawamuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawaonei haya watu. Tena anafanya mambo yake na machafu yake wazi wazi, tena anawaambia mtanifanya nini? Mimi nayafanya haya, mtanifanya nini? Alafu unasikia anataka kujifadhilisha mbele ya watu ambao wako na haya. Unasikia anakuambia eti afadhali hata mimi ambaye ninayejidhihirisha kuliko wale ambao wanakaa wanajificha ficha. Huyu ambaye anajificha, huyu anakuwa na ile haya, kuna asilimia kadhaa anaweza akaongoka kwa fadhila zake Allah, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akaongoka maadamu yuko na ile haya. Tuko na percent za mategemezi ya kuwa huyu anaweza akaongoka. Lakini yule ambaye mwenye ameshapata ujasiri kabisa, hamuonei haya Allah wala hawaonei haya watu, huyu kuongoka kwake na kutubia kwake kunakuwa ni kugumu sana na kunakuwa kuzito. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa kila mtu yuko na fursa ya kusamehewa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa watu ambao ni mujahiruna, watu ambao wanadhihirisha madhambi yao, hawa siku ya kiyama hawatasamehewa. Yaani mtu ambaye anafanya madhambi na anajifaharisha na anawaambia mtamfanya nini, kila mtu na maisha yake, huyu mtu siku ya kiyama huyu hatopata fursa ya kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata aje nani kumwombea msamaha. Allah tukinge na hiyo hali. Pia jambo lingine ambalo linaweza likakufanya ukawa na haya, ittikhadhu alqudwata salihata, mtu kuchukua kiigizo chema, kiigizo chema fi man haqqaqa khuluqa alhayai, kwa yule ambaye tayari ameshakuwa na hiyo tabia ya haya, kwa mtu ambaye mwenye ameshakuwa nayo, mtu mzuri ambaye mwenye unaweza ukamtazama na kumuigiza. Tayib.
Na pia vile vile utambue ya kuwa yakfika au yakfiki qudwatani, inakutosha we kuwa na viigizo viwili au ambao unaweza ukawaigiza watu wawili. Ahaduhuma min arrijali, mmoja ni katika wanamume umuigize, wal akharu min annisai, na mwingine ni katika wanawake. Huyo ambaye ni katika wanamume ambao unapaswa kumtazama awe kiigizo kwako, umfuate, umfuatilie. Ni nani huyo katika wanamume? Huyo ambaye ni katika wanamume huwa Nabiyu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad, Allah msalie na msalimishe. Huyu umtazame na umuige katika yale ambayo ni ya kheri, na pia vile vile ikiwemo haya. Mtume alikuwa na haya. Hii ni mojawapo katika sifa za Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na kiigizo cha pili, yule ambaye unaweza kumuigiza katika wanawake, tushamtaja katika wanamume ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na huyo mwingine ambaye utakayemuigiza katika wanawake ni nani? Ni ibnatu rajuli salihi fi Madyana, ni binti wa mtu mwema ambaye alikuwa anapatikana katika mji wa Madyana, ambaye alitajwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alitajwa katika Qur'an katika kiswa chake huyo binti pamoja na Nabiyullahi Musa alayhi salam, baada ya kuwa Nabiyullahi Musa aliwasaidia hao wanawake katika kuteka maji kutokana na shida ambayo ilikuwa imewapata. Sasa huyu binti alipofika kule kwa baba yake, baba yake akawa amemwagiza binti yule kwenda kumuita aliyewasaidia ili wao wapate maji. Ni nani ambaye aliyewasaidia? Baba anataka amjue, anamtuma sasa yule binti yake, nataka mniitie huyo mtu ambaye alikusaidieni mpaka mkapata maji ili nimpe malipo yake. Sasa Allah anamsifia huyu binti wakati alikuja kumuita Nabiyullahi Musa. Alikujaje? Allah anasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja mmoja wao katika wale mabinti kwa Musa, anakuja kumuita Musa, anakuja anatembea huku akiwa na haya, anachukua anajifunika funika usoni, anachukua nguo yake anajifunika usoni. Mwanamke alikuwa na haya. Huku Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuonesha ya kuwa haya ni mojawapo katika sifa kubwa sana kwa mwanamke. Na imekuja katika tafsiri ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu annahu fassara qawla Allah ta'ala, ya kuwa Umar alifasiri kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hii aya ambayo Allah anasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya, alikuja mmoja wao akiwa na haya. Umar anasema ya kuwa bitaghtiyati wajhiha bithawbiha, yule mwanamke alikuja anafunika uso wake kwa kutumia nguo yake ambayo alikuwa akiivaa. Unaona hili jambo ndugu zangu, kumbe mwanamke kufunika uso ni katika tabia njema. Mwanamke kufunika uso wake ni katika haya. Kumbe mwanamke kuachaacha uso wake wazi mbele ya wanamume ambao sio maharimu zake ni miongoni mwa upungufu wa haya. Sijui tunaelewana vizuri wakina mama? Hilo inabidi mlielewe. Mwanamke kujiachaacha wazi hasa uso wake mbele ya wanamume ambao si maharimu zake ni miongoni mwa upungufu wa haya. Na hapa tumeshasoma ya kuwa haya ni moja mwa tabia kubwa njema ambazo mwanamke anapaswa kuwa nazo. Allah akujalieni wanawake wa Kiislamu muwe na haya. Sasa wale ambao mnaopaswa kuwaigiza ni hawa wawili, mmoja katika wanamume ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, pamoja na huyu binti wa mja mwema ambaye amepatikana katika hiki kisa cha Musa alaihi salam. Hawa muwaige hawa kuhusu tabia ya nini? Ya haya. Tayib, Allah akuwafikisheni katika hilo. Yako mengi ambayo katika sababu za mtu kuwa na haya, ningependa tutosheke na hayo, alafu tugusie yale ambayo yanayojiri katika sababu ambazo zinawekwa kwenye jamii zinakuja kutusababishia mwanamke kukosa haya. Kwa sababu katika sheria tumeshaona umuhimu wa mwanamke kuwa na haya na kuwa ni tabia njema kubwa sana ambayo mwanamke anapaswa kuwa nayo. Sasa inabidi jukumu letu sisi ni kuilinda haya ya mwanamke, na kitendo chochote kile ambacho kitafanyika cha kuivunja haya ya mwanamke ni lazima tukipige vita.
Na yeyote ambaye atakayefanya vitu vya kusababisha mwanamke kukosa haya, lazima aambiwe, lazima akumbushwe na atahadharishwe na hilo jambo. Jambo la kwanza ambalo linafanyika tulilizungumza wiki inaisha, ambapo ni michanganyiko ya wanawake na wanamume kwenye mashule. Jambo la pili ambalo utakalolizungumzia, nimeligusia kidogo katika wiki iliyokwisha, ni michanganyiko ya wanawake na wanamume katika mihadharati kama hii ambayo tuko tunafanya hapa. Na hiyo michanganyiko wanaifanya wanawake na wanamume ambao ni mashaikhuhunna, mashekhe zao, ambao labda wanakuja katika hivyo vikao vyao, wanakuwa na michanganyiko, sawa. Na wengine wanapiga picha, mlinganizi mzima anaenda kupiga picha na wanawake ambao sio maharimu zake, anapiga nao picha, alafu anatoa fatwa ya kuhalalisha. Wewe mpaka ukapige picha na wake za watu, kwa unatafuta nini? Na wewe ndio unajiita kuwa uko kiongozi wa dini, unalingania watu. Unatafuta nini kupiga picha na wake za watu, kupiga picha na wanawake ambao sio maharimu zako? Haya mambo yote yanafanyika na ni lazima tuyakemee. Naam. Na pia vile vile na wanawake kupandisha sauti zao wakati wanapokuwa kwenye mihadharat au kwenye minasabati tofauti tofauti. Utakutana kuna kitu ambacho kimeandaliwa, alafu wanaokisimamia wanaitwa kuwa ni wasomi wa dini, alafu wanawaruhusu wanawake kupandisha sauti zao kwa kusema, kwa kuleta takbir, au limefanyika jambo, unasikia wanawake Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Haya yote ni katika makosa. Ikiwa kwamba mwanamke sawa amekatazwa katika sala yake kuinua sauti, ili asije akasikika na wanamume ambao wana maradhi wakamtamani, itakuwaje kwenye hali ya kawaida? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza miongoni mwa ishara ambazo mtu anaweza akazitoa akiwa ndani ya swala, kwa upande wa akatofautisha baina ya ishara ya mwanamke na ishara ya mwanamume. Akapambanua, akajalia kuwa at-tasbihu lirijali watasfiqu linnisai. Yani bana, mtu akija labda kukusemeza au labda kutafuta na huku unaswali unataka kumwashiria ya kuwa huko unaswali, at-tasbihu lirijal, kusema subhanallah, wanamume waseme subhanallah ili kumwashiria huyu mtu ya kwamba niko na swali. Lakini wanawake wakaambiwa wafanye nini? Atasfiq, kupiga makofi hivi kuashiria ya kuwa nipo na swali. Kwa nini Mtume atofautishe baina ya mwanamke na mwanamume? Kwa sababu mwanamke sauti yake inabidi ihifadhiwe, sawa. Mwanamke sio kupandisha pandisha sauti ovyo ovyo, sawa. Kwa hiyo utawakuta wakina mama kwenye mihadharati hiyo au kwenye minasabati fulani fulani, kwenye matokeo fulani ambayo hayo matokeo hayo yananasibishwa kuwa ni matokeo ya Kiislamu, kisha wanaruhusiwa wanawake kusema Allahu Akbar au Allahu Akbar, wanapandisha sauti zao au kushangilia kwa kupandisha sauti zao. Hii yote ni katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na Uislamu. Allah atuongoze sote. Jambo lingine, alikhtilatu fi almusabaqati alquraniyati walhadithiyati wa ghairiha, michanganyiko kwenye misabaka, kwenye mashindano ya Qur'ani au ya hadithi na mengineyo katika mashindano. Hapa sasa kidogo hapa, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nahusika katika misabaka ya Qur'ani hii ambayo watu wanakuwa wanaifanya, na niliwahi kuisimamia hiyo misabaka, lakini nilipodiriki, nilipozinduka makosa yaliyomo ndani yake, ikabidi niwazindue wengine ambao tuko nao, lakini hawakunisikiliza. Mimi nikaamua nikatoka kwenye hayo mambo ya misabaka ya Qur'ani, ambapo ndani yake kuna michanganyiko ya wanawake na wanamume, na hii ni miongoni mwa sababu za mwanamke wa Kiislamu kupoteza sifa ya haya ambayo ni sifa kubwa kwa mwanamke. Na ndio maana mchunguze hili jambo na kupeni tajruba, nendeni mkafanye tajruba, experience.
Sawa? Chunguzeni wanawake wengi, mabinti zetu wengi ambao wamehifadhi Qur'ani, ambao wameshazoea kushiriki misabaka ya Qur'ani, utakuta ni mabinti ambao aibu ishaga watoka macho. Yeye kwake kuongea na wanaume anaona ni vitu ya kawaida, na wengine utawakuta hata marafiki zake ni hao wanaume ambao wanakuwa wanashirikiana nao misabaka ya Qur'ani. Hili ni jambo ambalo linatusababishia majanga. Sisi tunako watu tuko tunafanya kuwa ni ibada na tuko tunapata madhambi humo humo katika misabaka ya Qur'ani. Kwa hiyo kama itafanyika misabaka, wanamume wafanye kimpango wao na wanawake wafanye kimpango wao, na kwenye misabaka ya wanawake wanaume wasihudhurie, kwa sababu mwanamke katika musabaka ni mashindano, lazima atajitahidi asome Qur'ani kwa uzuri, apate nafasi iliyokuwa nzuri, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anawakataza wanawake, fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, na wala msiregeze sauti zenu wanawake, akaja kutamani yule ambaye kwenye nafsi yake kuna nini? Kuna maradhi. Sasa unaonaje sisi tunaruhusu, tunafanya mambo ambayo mwanamke anaenda mbele ya wanamume kusoma Qur'ani bisautin jamil, kwa sauti iliyokuwa nzuri. Hii iko kinyume na sheria, kwa sababu Allah aliwakataza wanawake waaminifu kuregeza sauti zao mbele ya wanaume. Hasa mwanamke anakwenda kusoma qira'atan mujawwadatan mbele ya wanamume, kisomo chenye kupendeza kimependezeshwa mbele ya wanamume. Mnatarajia kama hapa tutapata natija nzuri? Nyie mnadhani ya kuwa mnafanya ibada, kumbe mpo mnafanya jambo ambalo lipo kinyume na hiyo hiyo Qur'ani ambayo mnadai ya kuwa mko mnaiinua kwa kufanya hayo mashindano. Tunapinga kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili jambo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha haya ya mwanamke kutoweka, michanganyiko katika misabaka ya Qur'ani au misabaka ya hadithi na mengineyo. Na pia vile vile kuinua sauti kwa wanawake kwa takbira yale ambayo nilikuwa nimeyasema kwenye minasaba kama hiyo minasabati ya musabaka. Hapa nyuma nyuma tuliona misabaka imefanyika, mwanamke ameitwa kule mbele, amepata nafasi ya mbele, wanawake wote wakainuka takbir mbele ya wanamume. Hii sio katika dini, alafu na watu wa dini wanayaona hayo wananyamaza. Tutakuja kuulizwa tunyamazia haya makosa. Na hayo ndo madhara ya michanganyiko ya wanawake na wanamume. Inafikia mpaka wanawake wanajisahau, wanainua sauti zao na kupiga vigeregere na kuenjoy mbele ya wanamume. Allah atukinge na hii hali. Na tunaposema mwanamke wa Kiislamu awe na haya, sio kwamba awe na haya mpaka kwenye kutafuta ilmu yake ya dini, yani maana kwenye kuuliza masala ya dini, kwa sababu hata kuna wanawake ambao walikuwa wanauliza maswali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama na sisi tuliwapa fursa, tukasema baada ya muhadhara tutawapa fursa wenye wako na maswali wanaweza wakauliza. Kwenye kuuliza maswala ya dini hamna shida. Anasema Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, anasema ya kuwa ni'ma nisa'u nisa'ul ansar, wanawake waliokuwa bora ni wanawake wa Kiansar, wanawake ambao lam yakun yamna'uhunna alhaya'u an yas'alna 'anid dini wa an yatafaqahna fihi, ya kuwa hawa wanawake wa Kianswari walikuwa haya haikuwaziwia wao kuuliza kuhusu dini yao na pia vile vile kujifunza dini yao, haya haikuwaziwia hilo jambo. Kwa hiyo mtu usiwe na haya katika kuuliza kuhusu jambo la dini au katika kujifunza jambo la dini. Jambo lingine, al-ikhtilatu fi al-harakati wan-nashatati allati tunsabu ila dini, michanganyiko kwenye harakati ambazo zinanasibishwa kwenye dini. Leo utaona kuna harakati ambazo zinanasibishwa kwenye dini, alafu panakuwa michanganyiko ya wanawake na wanamume, kama jinsi mnavyoona leo kuna makundi ya kwenda kufagia na kufanya usafi misikitini, alafu kuna michanganyiko ya wanawake na wanamume, alafu kwenye hiyo michanganyiko ya wanawake na wanamume panakwenda na hizi TV ambazo zinajiita kuwa ni TV za Kiislamu na hazifati Uislamu, zinaenda kukamere wale wanawake, zinachukua video ya wale wanawake. Asili ya mwanamke anapokuwa anafanya kazi huwa anajipambua baadhi ya stara zake. Mwanamke anachukuliwa video, anaweka kwenye mtandao ya kijamii, anaweka kwenye YouTube. Na hii ni moja katika dalili ya kuwa hizi TV hizi ambazo zinazojinasibisha katika Uislamu au kwenye dini, malengo yao sio dini, bali ni kutafuta viewers na kutafuta maisha. Allah tuongoze ndugu zangu Waislamu.
TV inakwenda kabisa. Hata kwenye minasabati mingine mingine, kwenye matokeo mengine mengine ya Kiislamu, tunashauri hizi TV ambazo zinaita TV za dini waache kuwa wanakamere wanawake. Kuna matokeo mengine unamuona mawaidha yalitolewa, mwanamama akalia, kisha ile TV imekwenda kumkamere mwanamama yuko analia, anateremsha machozi, wamemweka ku YouTube. Alafu huyo huyo ambaye mwenye iko na wakamere wake za watu na wadada za watu anaweka kwenye YouTube kwa kutafuta viewers, ukimwambia nenda ukamkamere mke wako umweke kwenye YouTube, anakwambia hapana, siwezi. Kwa hiyo wewe kwa wadada wa wenzako na wake wa wenzako unaona ni halali na ni raha, lakini kwa kwako unaona ni uchungu. Ukimwambia huyo huyo ambaye anakamere wadada wa watu, mabinti za watu, wake za watu, anawaweka kwenye YouTube, ukimwambia awaende akawakamere watu wa nyumbani kwake aweke kwenye YouTube, anakataa. Sasa iweje sasa kwa wenzako iwe ni sawa, kwa wengine isiwi sawa? Hayo yote tunawaambia waache kukamere wanawake na kuwaweka kwenye mitandao ya kijamii. Wewe dada yako akimweka kwenye mitandao ya kijamii utafurahi, utaenjoy. Hayo mambo yapo kinyume kabisa. Hii michanganyiko ambayo inafanyika kwenda sijui kwenda kuona wagonjwa hospitalini, alafu nakutana na michanganyiko ya wanawake na wanamume. Ndiyo hiyo harakati ambayo mko mnaifanya ni harakati ya dini, na maadamu mnaita ni harakati ya dini, lazima mfuate dini. Sasa dini inakataza michanganyiko ya wanawake na wanaume, kwa nini mnachangana? Na ndio maana matokeo yake kwa wengine utakuta katika hayo makundi kazi yao ni kwenda kutafutana, kwenda kutafuta wanawake katika hayo makundi. Allah atuongoze ndugu zangu Waislamu. Na pia vile vile michanganyiko katika hii nishaizungumza katika ma TV hizo za TV za ambazo zinajinasibisha kwenye Uislamu, hiyo michanganyiko pia ni makosa. Na katika hizo TV za Kiislamu utaona wanaanza siku hizi wanaanza kuleta sistemu ya kuleta wa journaliste wanawake, waandishi wa habari wa kike. Mmeyatoa wapi hayo ya kuanza kuwazagaza wanawake, yani kumfanya mwanamke? Uislamu umemstiri mwanamke, nyie sasa mnataka mfanye mwanamke wewe chombo cha jamii, kila mtu anaona. Na pia vile vile katika hizo harakati zao, jambo la mwisho, wanakuwa wanawachukua wanawake kuwafanyisha safari za mbali bila kuwa na maharimu zao, na wakati mwingine unawakuta wanaenda na wanalala. Kuna harakati ambazo zilikuwa zinafanyika, wakina mama wanaenda sijui mikoani, wanafanya siku tatu, mke wa mtu. Jamani, hii sio dini. Hii sio dini. Mke wa mtu alafu mume na yeye amejilalia zake nyumbani siku tatu, mke wake eti iko kwenye harakati ya dini. Ya akhi, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu utakuta kinachoumiza zaidi, utakuta wanaosimamia hizo harakati ni watu ambao wanaitwa kuwa ni wasomi wa nini? Wa dini, alafu wanawadanganya wakina mama, wanakwenda kinyume na dini yao. Kuna wengine wanawake wanayafanya haya makosa, hawajui, maskini ya Mungu, hawajasoma, lakini wanadanganywa na watu ambao tayari wameshasoma na wanajua kuwa ni makosa, wanadanganywa hao wakina mama. Allah walipe sawa na nia zao, na hivi kama wameshatambua wasirejee tena katika hayo mambo. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi. Nitapendelea niishie hapa ndugu zangu Waislamu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mwisho uliokuwa mwema na tujalie tuweze kushikamana na njia yake iliyokuwa sahihi na nzuri ambayo anayoiridhia juu yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.